Dada, maji yapo wapi dada?
Wadogo zangu, nimekosa mpaka hela ya maji.
Mimi nishachoka bana maisha. Mavazi maisha gani ya kila siku haya haya tu ah.
Dada, hebu angalia mavazi tunayovaa. Na sisi tunatamani tuwe kama wao.
Si kila siku tuko hivi hivi. Hebu angalia watu wanapendeza, sisi ndio kupendeza gani kwa staili? Hebu angalia dada. Kina watu wani watu wanapendeza, kina nani, kina hawa, kina nani, kina nani mtana na sisi mbona tuko hivi?
Mpaka lini?
Kwa sisi sio binadamu, sisi wenyewe si binadamu.
Wadogo zangu, kwanza nawapenda sana na ninawajali, ila tu naomba msikate tamaa na mridhike na hali tunayokutana nayo. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndio anayepanga. Iko siku haya maisha tutakuja kuyasahau, yaani iko siku tutakuja kuyasahau kabisa.
Dada, wewe ulituahidi kwenye makaburi ya wazazi wetu kwamba watatulea, watatuthamini. Leo ndo hivi ndo kututhamini hivi. Hebu angalia watu sisi ndio yenyewe hii sasa hivi ishakuwa masika, jua letu, mvua yetu, ndio tunaishi vipi kwenye hii nyumba hii? Ni nyumba naona ni nyumba hii. Pagala mtu akija leo akajenga, sisi tunafukuzwa, tunaenda kukaa wapi?
Kosa mdogo wangu, usiseme hivyo. Bizo, msikae kwa kukata tamaa.
Dada, sisi tunaumia, tunaumia na sisi ni kama wao. Na sisi wenyewe ni binadamu, sio wanyama.
Najua mna maumivu makali sana ndani ya mioyo yenu, najua sana, lakini ndio Mungu kashatujalia tuwe hivi, ila Mungu huyo huyo ndio atakaye kuja kututoa katika hali hii tuliyopo nayo sisi sasa hivi. Hii hali tuliyokuwepo nayo itakuja kuisha na tutaisahau. Tutakula vizuri, tutalala vizuri, wadogo zangu, tutaenjoy maisha, yaani tutasahau kabisa kama tuliwahi kuwa na maisha kama haya.
Lini dada, lini? Ni lini itakuwa hivyo lini? Kama watu tulivyocheki mavazi haya ni mavazi haya, hizi ni nguo. Tunaokota ndio tunavaa, hizi ni nguo. Lini sisi tumeenda kununua nguo? Lini tumeenda kununua nguo? Nguo hizi mpaka za 1000, lakini kwetu imeshakuwa ya shida. Kama tukula ya shida hizo nguo tunazinunua kwa hela gani? Lakini dada, kumbuka wewe ni dada yetu, wewe ndio unapaswa sisi kutupambania. Sisi ndio tukatafute kule maisha kati, wewe ni dada yetu. Wewe ndio mkubwa wetu. Au sisi ndio wakubwa.
Bizo mdogo wangu, usisikilize maneno ya kaka yako.
Huu ni mkubwa wangu, lazima nimsikilize dada.
Naombeni mniamini.
Naumia.
Najua mnaumia wadogo zangu, lakini mi nipo napambana kwa ajili yenu. Nitapambana kwa ajili yenu sana. Sasa basi, naombeni niwaache ili niende nikapambane tena huko. Mbona Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata kingine kikubwa hata zaidi ya hicho nilichokuja nacho, nikafurahi na nyinyi wadogo zangu.
Tafutie sasa dada, katika tafute sasa tule sasa. Unafika ushaka hapa ndo tutakula hii michanga, tutakula hapa viatu. Hebu angalia hivi viatu. Hivi viatu ni vya kuvaa binadamu hivi. Vya kuvaa hata mbwa hivi, mtu na binadamu na viatu hivi. Cheki tulize.
Bizo mdogo wangu, Mbosso mdogo wangu, mi naenda, niombee dada yenu nifanikiwe.
Leo nitaingizia Jumatatu hapo.
Sawa, ngoja kidogo nakupigia.
Kaka nisaidie, wadogo zangu kule wanaumwa, sina hela ya dawa. Kakaangu nisaidie.
Nyanyuka kwanza, simama, simama. Simama kwanza. Unahitaji msaada eh?
Ndio kakaangu.
Au sio msaada? Okay, nifuate hapa.
Kaka nisaidie, na hali ngumu sana na wadogo zangu huko waliko wanaumwa, kula yetu shida, hatuna pa kulala. Kaka naomba unisaidie, nakuomba sana kakaangu, nakuomba.
Nasema unahitaji msaada.
Ndio kaka.
Na wewe ndio umesema upo na wadogo zako hapo nyumbani?
Ndio.
Kwa hiyo ndio unatafuta hela, msosi unawapelekea.
Ndio.
Basi sawa. Tawapatia nyumba, ila nyumba hiyo ina masharti. Endapo mtaweza kukidhi masharti hayo nitakayowapatia, basi mtaweza kuishi kwenye hiyo nyumba, na pengine mkishindwa kufanya hayo masharti, umaskini utaendelea kwenu siku zote. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa kaka.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Aya, nisikilize kwa makini. Okay. Sio mbaya, atapita. Mimi niko tayari kusaidia, ila kubwa uwe na kaba. Sawa sawa? Uwe na kaba na uwe msiri. Uko tayari?
Niko tayari kaka, niko tayari.
Nisikilize kwa makini. Hiyo nyumba nawapatia, kitu cha kwanza ambacho hakihitajiki mule, haihitajiki kuvuta sigara. Kitu cha pili, haihitajiki kuvuta bangi. Unanisikiza kwa makini?
Nakusikia kaka.
Lakini kitu cha tatu, mule haihitajiki mtu yoyote kunywa pombe. Sawa sawa?
Ndio.
Pombe haihitajiki mule. Sharti la nne, haihitajiki kunywa kinywaji chochote mule ndani isipokuwa maji tu. Sawa sawa?
Sawa.
Lakini la tano na la mwisho, mule ndani haihitajiki uzinzi.
Ndio.
Nakupatia hii noti. Hii noti sio ya matumizi. Hii noti ni ya kunuia, noti ya kiapo. Mtakula kiapo kwenye hii noti, wewe na wadogo zako huko nyumbani. Sawa sawa?
Sawa.
Mtanuia kwenye hii noti pale chini. Hii noti nakupatia ni ya kiapo. Kishafika nyumbani mkafanya manuizi yenu pale, mnakula kiapo. Mkiweza kufanya hivyo, utajiri mnachukua. Utajiri ni wa kwenu. Na endapo mtaenda kinyume na masharti nimewapatia, basi mtakuwa maskini milele. Hivyo zingatia nimechokwambia. Sawa sawa?
Sawa kaka.
Hiyo pesa sio ya kununulia mboga, ni ya manuizi yale masharti nimekupatia.
Ndio.
Haya, nenda nyumbani.
Asante kaka.
Haya.